Yo, my name is TEN BALLZ, 10B, 10 Billionaire, aka Mr. Shakala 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 Shakala. They call me Armando Papito El Muncho Seputo, majina matamu matamu sasa hivi naitwa mimi. Hala baby. Yeah. So, nataka nikwambie kitu leo. Mtu feki. Yeah. Mtu feki ni nani? Mtu feki ni msee ambaye ako jealous. Ni msee ambaye hapendi mafanikio yako. Mtu feki ni nani? Tukatae watu feki. Mtu feki ni yule best yako ambaye mabesti zako yani wamekuzunguka na nini, unawaambia siku moja plani yako unataka kufanya kitu gani, wanakusupport, alafu once you start to do what you told them you're going to do, they all disappear. Mtu feki ni gani? Mtu feki ni msee ambaye hakupi deal yoyote yani, alafu akikuwa na shida aina yoyote kifamilia, mafuta zikaisha kwa gari zake na nini, anakupigia wewe mtu wa kwanza. Alafu kwenye deals wewe uwaga si priority yake kabisa, anatafuta wauni wengine, but wewe ni msee tu wa ku have fun, wa kukula bata. Msee akikuwa yeye na shida ni msee anakutafuta, but wewe ukihitaji anything kona kona nyingi. Mnafiki ni nani? Mnafiki ni mshikaji ambaye anajua kitu gani unafanya, alafu anakutana na opportunities ambazo wewe ungefit kucover kufanya kwenye hizo busy bust, akushow, akupigii. Huyo ndo mtu mnafiki. Mtu mnafiki ni gani? Mtu mnafiki ni ule msee ambaye usikomtext, usikompigia simu, inaweza take years mpaka umpigie, mpaka uongee na yeye sijui na nini, alafu lakini yeye kukumbuka kukumbuki. Huyo ni mnafiki. Wase, tukataeni wanafiki. Wanafiki ni watu wabaya sana. Hata Bible inasema mtawi wa mzabibu usiozaa chukua shoka kata. So it is time to know mtu feki ni mtu gani, unageti mtu mnafiki ni mtu gani, kwa sababu most of the time dreams za watu hazikui successful because of to be surrounded with a lot of fake friend, fake niggas, fake people. So watu kama hao inatakiwa ifike time mazee uachane na wao, kwa sababu they can't give you life. Only God is the one giving you life. Only God knows before you were born. Only God knows about everything ambazo you are about to do. He knows your beginning and your ends. So tuachane na watu wanafiki. Watu wanafiki ni wale wase ambao wanahitaji kila time wabegi, kila time waulize wako wapi, kila time usijui ufanye nini, kila time. Wao ndo watu wanafiki mazee, na hao ndio watu ambao unahitaji ku cut off in your life. Una get? Cause kama hamsaidiani, ni kitu gani sasa inaendelea kwenye life yako? Surely mtu mnafiki ni ule msee ambaye anajua kabisa una biashara fulani, but yeye akihitaji vitu anaenda, bora aende kununua sehemu fulani kuliko kucome up kwenye shop yako. Mtu mnafiki ni yule msee anajua wewe ni msanii, wewe ni mchoraji, wewe ni mwimbaji, wewe ni dancer, wewe ni nini. Deals zinatokea every day, wapo kwenye ma event manini, but they never call you. They never invite you. Those are the fake people. Those are the fake niggas, because they all or see in you like they want to benefit. Una get? Okay, anyway, you are my friend. You want to benefit on what I am doing. Then that is a business. Come up, let us talk. Let's sit down and talk about how we're going to benefit, because that is the kind of life we need. Una get? We need to move from one place to another. Una get? But these people, these fake nigger, these fake people, these jealous people, they have all kind of opportunities, but they will never ever call you to tell you, oh yeah, hey, unajua Hassan, oh, TEN BALLZ, oh, unajua Banks, unajua Abi, unajua nani, kuna kitu fulani hapa inaendelea, mazee, I can fix you on this and you can get, una get. But watu wanafiki hawakustui na wala hawakupi chances kama hizo.
But wakikuwa na shida, man, lazima wakuje kwako. Those are fake niggas. Unaget? Na hao ndio watu unatakiwa ukae nao mbali. Kwa sababu ni wasee tu hawapendi uendelee, hawapendi dream zako zi come true, hawapendi ukiwaonesha mazee nimefanya kitu hichi kidogo tu, alafu wao wako na mavitu makubwa, wako na vitu big, yani wewe una kitu ndogo tu mazee, unamshow msee, hey, nimefanikiwa kitu fulani mazee, msee anakunja. Na huyo msee urafiki inaisha hapo, inabidi uanze kumpiga piga masimu kila siku, uanze kumtafuta tafuta yeye tu, lakini yeye kutafuta kutafuti. Hao ndio watu wanafiki na wanajijua. Unaget? Hutaki kuwa na mtu mnafiki kwa life yako. Acha nikwambie, bora ukuwe na mama yako, baba yako. Takiwi kukuwa na mtu mnafiki. Mnafiki anaweza kukuwa ndugu yako, mnafiki anaweza kukuwa dada yako, brother yako, mnafiki anaweza kukuwa cousin yako. Mnafiki ni mtu fulani wa karibu, na wanafiki ndio watu wanafanya vijana wengi hawaendelei. Vijana wengi wanajiua. Vijana wengi hawa achieve their dreams because hata mtu mnafiki ukimwambia bwana mimi nataka ni come up na kitu fulani, kwanza huyo ndo msee wa kwanza, yani mzee anaweza kukupampu, fanya fanya, kile ukianza kufanya anadisappear. Ama anaweza kukwambia, hiyo kitu haiwezi man, hiyo kitu jo haiwezi man. Kumbe alafu kesho kutwa huyo ndo mtu mnafiki man. Unamwambia mimi na plan hii na plan hii nataka nifanye hii, alafu anakushauri kabisa unataka ufanye hivi, unataka ufanye hivi, unataka ufanye hivi, ama ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ama hii kitu haiwezi, alafu kesho kutwa unamwona anafanya the same thing about your idea. Hao ni watu wanafiki. Na watu wanafiki usiwafurahie, na watu wanafiki hawafai kwenye maisha.